Haonekani Yusuf Ali Kagoma. Mchezo wake wa mwisho ni dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya, mkiwakandamiza goli 3-1 na nyinyi mnakwenda hatua makundi shirikisho barani Afrika. Hajaonekana mchezo uliopita, hajaonekana Zanzibari, anaonekana Fabrice Luamba Ngoma. Kuna maswali yameanza kutokea kwamba lile jambo la wenzenu kulalamika kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji limetoa majibu na Kagoma hatakiwi kuendelea kucheza na inawezekana Simba mkadaiwa alama za watu. Hebu niambie, kweli Kagoma hachezi kwa sababu hiyo ama na hili ni lingine tena linaanzishwa upya?
Kwa taarifa ambazo ninazo, hazina mashaka yote, Kagoma ni majeruhi. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumemwombea, amepona, muda wote anaweza kurejea na kujiunga na kikosi chetu. Sio Kagoma tu. Mzamiru Yassin ameonekana.
Ana majeraha.
Sio Mzamiru Yassin tu. Yule kijana tumsajili kutoka Mtibwa anaitwa nani yule?
Chasambi.
Chasambi, umemwona?
Hapana, sijamuona.
Nenda karejee vizuri mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli
Al Tripoli ya nani hapa Kagoma?
ya Libya. Ukisharejea katika ile mechi, nenda kaangalia Kagoma alimaliza.
Hakumaliza, alibeba na Machela.
Kagoma alibebwa na Machela.
Ndio.
Maana yake Kagoma alitoka kwenye mechi ile alikuwa na nini? Injury, majeraha. Hizi habari za vibwengo na vinyankela achana navyo.
Kwa hizo habari sio za kweli.
Sasa wewe habari anaongea mwalimu Yanga, kinyankela yule.
Yeye kazipata wapi?
Kaokota tu.
Zinakotwa wapi na mimi kokote?
Kwani ukiamua sasa hivi kokota habari si unaokota, tunakuja kutangaza bila na wewe.
Zinakotwa wapi? Kisugu zinakotwa wapi?
Kokote kule utakapoamua mwenyewe, hata kichwa chako ukiamua kokota unaokota, unaambia watu.
Kwa hiyo mwalimu Yanga Kinyamkera na jopo lake walikuwa wameamua tu kuleta historia, wameamua tu.
Kinyamkela. Hey. Anaamua tu kuwapotosha watu. Hakuna barua yoyote iliyotoka bodi ya ligi. Hakuna barua yoyote iliyotoka kwenye kamati ya hadhi na haki za wachezaji ndio yenye mamlaka kikanuni kumsimamisha mchezaji.
Sasa na sidhani kama ipo hiyo.
Haipo.
Kwa hiyo Kagoma atabonda kama kawaida game na Coastal ikiwa iko imara, si ndio?
Tumwombee Mungu inshallah. Mimi naamini kwamba muda si mrefu atarejea. Unajua kocha yule wa Simba Fadlu yule ana asili ya kizungu.
Unajua kabisa.
Ana asili ya kizungu. Wazungu wote duniani asilimia 99.9 cha kwanza wanajali afya ya mwanadamu.
Okay.
Wao wakishaona kwamba mchezaji huyu ana injury, hauwezi kumlazimisha kucheza kwa sababu wanajua tutakapokwenda kumlazimisha kucheza tutakwenda kumletea matatizo makubwa zaidi.
Hii imemkuta Ishmanula hii. Alikuwa na majeraha timu ya taifa, majeraha Simba, bahati mbaya yakamtuweka nje muda mrefu kidogo. Wazungu hawapendi hizi mambo.
Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba waondoe hofu. Kagoma hajazuiwa, tuendelee kumwombea na inshallah majeruhi yake amekaa vizuri, yuko sawa sawa, muda wote atajiunga na wenziwe, atakuja kunguruma na inawezekana. Ikimpendeza Mwalimu Fadlu tarehe 19 tumwachie msemaji, atajua mwenye nani awe mgeni rasmi.
Ikimpendeza
Ikimpendeza tumwachie msemaji, atajua mwenye cha kuzungumza.
rasmi wewe nani?
Hey.
Maana tarehe 19 si mbali shekhe.
Inawezekana akawa Kagoma.
Kisugu ni paza ndani. Inawezekana Yusuf Ali Kagoma.
Wewe lako mimi ile mechi ya Kafu. Laiti kama ningepewa nafasi ya kuchagua man of the match, ningekwenda kwa Ali Yusuf Kagoma.
Yaani unamwacha Ateba piga mua ule hatari, unamwacha Kibudi Kibudenga anapiga nyuma, anapiga Juma, unamwacha goalkeeper Kamara.
She Kagoma ndo alikuwa chumvi siku ile.
Kamara anafuta, alimfutia, alipaka mafuta ile ngoma.
Kagoma shehe ndio alikuwa chumvi siku ile. Umuhimu wa chumvi ndio anaunganisha viungo vyote kupatikana kwa na ladha. Yaani anaunganisha kati ya maji na mchele, anaunganisha kati ya mchele na kitunguu, anaunganisha kati ya kitunguu na ndimu, kati ya ndimu na binzari. Chumvi akiingia katikati ndio anaunganisha ladha zote hizo.
Kwa hiyo Kagoma sisi
Kwangu
wewe umemtazama Kagoma kama chumvi siku ile, kwamba tunawasifu kina Debora, kina Ateba, Kamara sawa, lakini wewe kwa macho, kwa jicho lako la ndani unagundua yule pale ndo alikuwa funguo yao wengine wote kutarada na kutamba vile.
man of the match.
Yusuf Ali Kagoma kwako ni man of the match dhidi ya Waarabu, si ndivyo?
Moja kiufundi, Yusuf Ali Kagoma kazi aliyopewa siku ile.
Kiufundi sasa.
Vijana mjini kuna lugha yenu mnatumia mkata umeme.
Kabisa kabisa.
Moja kazi aliyopewa Yusuf Kagoma kwenda kuitimiliza kuhakikisha kukata system yote ya mashambulizi ambayo yanatengenezwa na Al Tripoli.
Kwa Al Tripoli walipotaka kutengeneza mashambulizi, basi alikuwa na switch off tap.
Biashara imekwisha.
Anaweka mpira nje.
Sasa Mwalimu Fadlu sijui tarehe 19 atamtumia kama nani, kama operator, kama
Tap, ana block. Sikio. Na nikwambie wenzenu pia wenyewe wanasema siku hiyo Gamondi ikimpendeza Clatous Chota Chama, Jean Baleke Otos watapewa shughuli. Yaani wenzenu pia wanatamba hivyo hivyo kina mwalimu.
Tuache baba kazi na umri.
Kwamba inawezekana
Hayo tusiyajadili, tubaki tu kwenye kuelewa kazi na nini.
Na age.
Wewe umri huu mimi saizi unaambia nikalime na jembe la mkono. Wewe si unanipeleka mimi kwenye maisha yangu yaisha tu kijijini Mkugilo. Mimi naambia mimi nende Mkugilo nikalime kwa jembe la mkono, umri huu unategemea nini?
Ngoma itakuwa ngumu.
Kwa hiyo ambie maisha, kazi.
Na age na umri. Kwamba Yusuf Kagoma na age sawa sawa.
Unasema wewe. Mimi nimesema nenda kawaambie.
Alafu Clatous Chota Chama age go.
Shehe, kuna tofauti kubwa sana kati ya mwanadamu na samaki, japokuwa wote ni viumbe.
Wacha we.
Na wana sifa zao mbili tofauti.
Wacha we.
Moja ya sifa ya samaki, kila anapokuwa samaki anakuwa mtamu.
Moja
Sifa ya samaki, kila anapokuwa samaki ndio anazidi kuwa Lakini
mtamu. Umri wa samaki unavyoenda mbele anaongezeka utamu.
Utamu. Lakini umri ya mwanadamu kila anapozidi kuwa mkubwa, Unazidi kufanyaje?
utamu unafifia. Nguvu zinafifia utamu. Logic ya utamu nataka.
Kazi na umri.
Hapa Chama nyuma yake Kagoma na Hema. Mbio mbio mtindo mmoja. Yanga anataka kutembea na Chama.
Ndio. Mwana kulipata.
Kwa tarehe 19 wanalitafuta watalipata, si ndio?
Muombe Mwenyezi Mungu tufike. Lakini sisi target yetu tarehe 4 kwanza dhidi ya Coastal Union ya Tanga, na imani kwamba itakuwa mechi ngumu, itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi ya ushindani. Kwa sababu ninachoamini mimi Coast ni timu nzuri, japokuwa kwamba hapa kati pitia kwenye magumu sana.
wanapita magumu kidogo,
Alafu Coast cha pili wanakuja kucheza na timu ambayo ina quality kubwa ya wachezaji. Na imani kwamba ukitaka kujionyesha siku zote kwenye kioo, maana yake lazima utafute kioo kikubwa kitakupa fahari ya kujiona kuanzia viatu mpaka nywele yako ya mwisho.
Ukipendeza una maneno mengi sana mshikaji wangu.
Kwa hiyo Coastal Union ya Tanga mimi naamini watakuja kivingine sana katika mechi yetu ya tarehe 4. Watakuja kitofauti mno tarehe 4.
Haitakuwa mechi.
Lakini tunawaambia Coast kwa heshima kubwa tunayowaheshimu, tunakuja kuchukua point 3 zidi yao.
Mnazihitaje?
She, kwanza kuna mtu weka ahadi sisi tukishinda mechi 5 tunaye.
Nani? Nataka nimtaje mimi bwana ukiniambia wewe hata ninongoneze. Nani? Mchambuzi.
Kalizombwe kaguru Kalizombwe kaguru.
Mwandishi. Msemaji. Shabiki.
Yule Alphonse mwambie klipu yao jamaa wanayo.
Alphonse ni alikamo huyo. Mimi naogopa, mimi nasema bwana ndugu yangu yule.
Kasema mwenyewe Tutoboi.
kwamba mechi 5 mtoboi.
Na tukitoboa kasema mwenyewe.
Kweli?
Kasema ndio. Kasema
Huyo Alphonse.
Yeye Alphonse kasema
Kwa hiyo mnatunza mmetunza kwenye maktaba.
Sasa kumbe nini? Na sisi tunayo mwamba na herufi 3. P na P. Wewe hebu umemaliza uongo.
P na P? Kwa hiyo watani wanaamini nyinyi mtoboi mechi 5. Mbona mimi naiona mpo vizuri msimu mmeanza kwa gea kubwa sana, na japokuwa mechi ya Dodoma mzee haikuwa nilishuhudia haikuwa wale Dodoma Jiji, sijui wanakoseaga nini na Simba, sijui kinapunguaga nini wakiwa pale kwao, wanakuwa wako very tough sana.
Mimi nilichoamini siku zote kwenye mbio, ili kutaka kushindana lazima upate mtu ambaye anakukimbiza kidogo, yuko strong. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Dodoma Jiji pindi ambapo wanapokutana na Simba wanajua tunaenda kukutana na timu ambayo wako vizuri. Ili nasi tupate matokeo, ili nasi tusifungwe goli nyingi, ili nasi tupate pointi moja, lazima tukajitoe kwenye jasho na damu. Kwa walijitoa jasho na damu, lakini kikubwa zaidi wamekutana na watu ambao wanahitaji ubingwa wa NBC mwaka huu.